Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maashara almuslimin, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba ametuneemesha. Hatuna budi kumpelekea shukurani za dhati Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametujalia mimi na wewe tukawa ni wenye kuifikia siku ya Ijumaa. Siku tukufu ya Ijumaa tumeifikia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Hiyo ndio uchache wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukamilifu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzifanyia kazi neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Vile vile tusisahau kudumu na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza yeye mwenyewe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha na sisi akatuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi ambao kwamba mumeamini mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tudumishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hasa hasa katika mchana wa Jumaa na usiku wa Jumaa. Na hivi tuko katika mchana wa Jumaa, kwa hivyo ni katika amali ambazo kwamba ni bora zaidi katika mchana wa Ijumaa ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, ulimwengu umejengeka kimashindano. Ukiwaangalia wanadamu wao washindana kila mara. Wanadamu washindana nani atakuwa ni mwenye cheo zaidi. Wanadamu washindana nani ambaye kwamba atakuwa na uwezo zaidi wa kimali, wa kisauti. Kwa hivyo mfumo wa wanadamu wameujenga katika kushindana, ima kimaisha ama kwa lolote lile. Kila mmoja yuang'ang'ana kuwa mbele zaidi ya mwenzake. Hapo kunapatikana mashindano. Tuende katika mashule, tuende katika madaris, utaona wanafunzi, walimu pia washindana, nani awe mwalimu bora, nani awe mwanafunzi bora. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu yamejawa na mashindano. Sasa vile vile tusisahau kwamba katika dini yatakikana tuwe na mashindano. Katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakikana tushindane. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim, katika aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhimiza sisi kama wanadamu tushindane katika dini, na katika dini ni kushindana kuyafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyafanye. Huku kuswali Na hizi ibada ambazo kwamba twazifanya si kuzifanya tu, tushindaneni. Tunaposhindana ndiyo natija inakuwa nyingi zaidi, watu watakuwa wafanya ibada kwa wingi. Kwa hivyo jambo la kushindana lisikomee katika mambo ya dunia peke yake, tushindaneni pia katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walikulli wijhatun muwalliha fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza akisema fastabiqul khairat, shindaneni katika kuyafanya mema, shindaneni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shindaneni katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mashindano yasibakie katika mipira peke yake, mashindano yaletwe mpaka msikitini, mashindano yafike mpaka katika kutoa sadaka, kutoa zaka, kuswali, kumswalia Mtume, kumtaja Mwenyezi Mungu. Tushindaneni katika mambo kama haya ya kheri, ndiyo natija ya akhera inakuwa ni kubwa zaidi kushinda zile taji ama zawadi ambazo kwamba twazipata katika haya mashindano ya kidunia. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fastabiqul khairat, shindaneni katika kufanya mambo ya kheri. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamia, popote mtakapokuwa, popote mtakapozikwa, mtakapoishi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'ti bikum jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya pamoja siku ya Kiyama. Alafu angalie nani alishinda katika mashindano ambayo kwamba mmeshindana katika mashindano ya kheri. Siku ile ya Kiyama hakuna atakayetafutwa wewe ulikuwa ni mbora katika class, wewe ulikuwa una mali mengi, wewe ni mbora ulikuwa na cheo kikubwa, wewe ulikuwa rais, wewe ulikuwa mkubwa wa marais wote kiulimwengu. Wakati kama huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukusanya siku ya Kiyama, basi kutaangaliwa fastabiqul khairat, shindaneni katika mema. Mema hapo ndiyo yanaangaliwa, nani alikuwa mbora katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani alikuwa bora katika kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kwamba tushindane katika mema. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Mutaffifin, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kutafuta starehe ambazo kwamba zapatikana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wenye kushindana washindanie hayo, washindanie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuleta aya kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja baadhi ya starehe ambazo kwamba zapatikana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, basi katika kutafuta kheri na kuitafuta pepo tushindaneni katika kufanya wema na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye pia hakubakia nyuma kutuamrisha tushindane. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea ubora wa safu ya kwanza katika swala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ya'lamu nnas, lau watajua watu, ma fil adhan, yanayopatikana katika adhan, ubora wa kuwa muadhini katika msikiti, wasafil awwal, na ubora wa safu ya kwanza, basi wangepiga kura wanadamu, wangepigania kuwa katika safu ya kwanza. Lakini maal asafi shadid, unapata mtu anaingia msikitini, yeye ndiye wa kwanza kuingia msikitini, lakini itakapokimiwa sala yeye yuko nyuma, ameswali safu ya mwisho kabisa, amewaachia wengine huku mbele, yeye hana haja na thawabu. Wenyewe wanasema la ithara fil qurbat, hakuna kuachiana katika mambo ya kheri.
Umekuja wa kwanza, hata kama ni mtoto, kaa safu ya mbele, tafuta kheri kama ile. Usiseme kuna mkubwa wangu yuko nyuma, acha nimpishe mkubwa. Mkubwa mwenyewe hana haja na kheri. Tukimbilie katika kheri kama hizi, tukishindaneni nani atakaye swali safu ya kwanza. Na ukiona umeswali safu ya nyuma, usikitike, fulani amenishinda leo. Utambue kabisa leo fulani hii swala ametoka na fadhila kubwa, amenishinda. Hizi ama haya ndiyo mashindano ambayo kwamba yatakikana yapatikanwe katika dini, ndiyo wanadamu tutaendelea. Ndugu zanguni Waislamu, tuangalie maswahaba vipi walikuwa wakishindana katika khairi. Tuangalie maswahaba walivyokuwa washindana katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanga kwenda kupeleka Uislamu sehemu za Rum. Uislamu, mabarua yalipofika kule, wale wafalme wa kule wakaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni wajuzi wao, ufalme wao ni wa zamani, dola yao ina nguvu. Kwa hivyo ni kama Mtume amewadharau kuwaambia wao wamfuate yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa habari kwamba watu wa Rum wameandaa jeshi kubwa sana, majeshi ambao kwamba hawawezi wakahesabika idadi. Wakasifiwa kwamba ni wengi. Hakuambiwa walikuwa ni 30,000 ama walikuwa ni 3,000, aliambiwa ni wengi, na wote hao wamejiandaa kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipotoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa habari kwamba jeshi kama hili latoka kwa ajili ya kuja kumwangamiza Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam fanada ila ashabi, akawaita masahaba zake akawaambia, jaishu Rum qadimun ilaikum, jeshi la kutoka Rum laja kwetu, kwa hivyo sisi tujiandae tutoke. Na wakati kama ule kulikuwa na misukosuko ama kulikuwa na shida katika kusafiri. Ilikuwa ni wakati wa joto kali, na sehemu ambayo kwamba huko Rum pia ni masafa marefu. Waislamu hawakuwa ni mabilionea kuwashinda watu wa Rum, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, haya njoni tuchangeni, tujiandae na kwenda kupambana na watu kama hawa. Waangalie masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakishindania kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tuchangisheni, basi mara moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, al-yawma asbiquha Abu Bakr, leo nitamshinda Sayyidina Abu Bakr in sabaqtuhu yawma. Hata kama kitambo nilikuwa simshindi Sayyidina Abu Bakr, lakini leo nimepata chansi ya kumshinda Sayyidina Abu Bakr katika kheri, kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa yeye akipimilia matendo yake kwa Sayyidina Abu Bakr Siddiq, alikuwa akijipima na Sayyidina Abu Bakr. Sasa kila akishindana na Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr anakuwa ni mwenye kutangulia katika khairi kama ile. Sasa leo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatangazia kwamba yuhitajia mchango. Sayyidina Abu Umar akasema leo nitamshinda Sayyidina Abu Bakr. Fajaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam binisfi mali, akaja na nusu ya mali yake. Kama alikuwa na milioni 20, basi alibeba milioni 10, akaenda nazo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, huu ndiyo mchango wangu.
Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Umar, ma abqaita li ahlik, umewabakishia nini watu wako? Sayyidina Umar akasema, mithlahu ya Rasulullah, nimewaachia mfano huu huu, bimaana nimeleta nusu nusu nikawaachia watu wangu. Mara Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na yeye anawasili, anapeana alichokipeana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwita, ya Aba Bakr, ma abqaita li ahlik, umewabakishia nini watu wako? Sayyidina Abu Bakr akajibu, abqaitu lahumullaha wa rasulah, nimewabakishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake peke yake. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alibeba mali yake yote akayapeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa hapo kando akasikika akipiga fujo, oh, la usabiquka ila shay'in abada, siwezi nikakushinda milele. Leo ndo siku ambayo kwamba nimeamua nikushinde, lakini pia vile vile umenishinda. Hao ni masahaba Sayyidina Abu Bakr, khalifa wa kwanza, rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wale ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa yashindana na wenzake katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi yatakikana tushindane kwa sampuli gani? Sayyidina Abu Bakr akawa ni mwenye kushinda. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akitembea usiku, usiku ambao kwamba watu walikuwa wamelala wote. Mara Sayyidina Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, yeye pia akaamka ule usiku, akaamua atembee pale mtaani. Mara akamuona mtu, akamuona Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akaingia katika nyumba fulani, akakaa muda mchache, alafu akatoka Sayyidina Umar akaingia katika nyumba nyingine. Sasa Sayyidina Talha akachunguza, akamuona Sayyidina Umar aingia hapa akitoka, aingia pale akitoka. Alipopambaukiwa Sayyidina Talha akatembea pole pole mpaka katika nyumba ambazo kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameingia. Alipobisha akaambiwa karibu. Alipoingia Sayyidina Talha akampata ajuz, idh biajuzin amya. Katika nyumba kama ile kuna mkongwe, kuna nyanya fulani ambaye kwamba yeye ni kipofu. Akamuuliza yule mnyanya, yule mtu ambaye kwamba ameingia hapa usiku alikuwa yofanya nini hapa ndani? Akasema huyo ni mtu kuanzia wakati fulani, akamtajia miaka ya nyuma mpaka leo, kila siku huja hapa kuniletea chakula na kunikidhia haja zangu zote, na kama unavyoniona niko peke yangu, hukaa na mimi kuniongelesha, at least na mimi nikajiona ni mwanadamu. Sayyidina Talha radhiyallahu anhu akasema, thaqilatka ummuka ya Talha. Akajilaumu Sayyidina Talha, kwa nini usifanye kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu? Na ni wengi sana katika masahaba ambao kwamba walikuwa washindana katika kufanya kheri. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam akibashiria mmoja katika masahaba kwamba ni mtu wa peponi. Alikuwa amekaa na masahaba zake akawaambia, sasa hivi ataingia mtu wa peponi. Mara akaingia mmoja katika maansar. Siku ya pili vile vile, siku ya tatu vile vile, Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu akaamua kumchunguza sahabi aljalil kama huyu, yuwafanya nini ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme huyu ni mtu wa peponi. Alimchunguza mpaka kaijua ile amal, na yeye akawa ni mwenye kushikamana nayo. Hao ndio masahaba walivyokuwa wakishindana katika kheri.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka kwenda katika ghazwat Tabuk, kuna watu ambao kwamba walibakia. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu kama hawa katika Qur'ani, akasema hawa hawana makosa katika kubakia kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja nafar katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao kwamba walibakia katika vita kama hivi, lakini hawakubakia kwa kupenda kwao, wameenda kwa Mtume, ya Rasulullah, sisi pia tutataka kutoka na wewe kama wenzetu wanavyoenda. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bana, sina cha kuwabebea nacho, sina kipando, mtapanda wapi ndiyo twende? Vipando vyote vina watu. Kwa hivyo kwa hisani zenu bakini. Tawallau, hawa masahaba waliondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, na macho yamiminikwa na machozi, hazanan, kwa ajili ya kuhuzunika, kwa nini hawana cha kutoa. Hawa ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa washindana katika kheri. Kwa hivyo na sisi tushindaneni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushindaneni nani yuingia msikitini wa kwanza, nani yuatoka wa mwisho msikitini, nani yuwasaidia watu zaidi mtaani. Haya ndiyo mashindano ambayo kwamba twatakikana tushidumu nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man khafa adlaja, yeyote ambaye kwamba yuogopa basi haezi kusimama sehemu kupumzika. Alikuwa atoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam wa safari za zamani, walikuwa wakisafiri usiku, wanapoogopea kuvamiwa, inapofika ile magharibi baada sala, wanaendelea na safari kwa ajili ya kukimbilia. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba man adlaja, man khafa adlaja, yeyote mwenye kuogopa basi haezi kusimama, atazidisha kuenda mbio kukimbilia. Wa man adlaja balagha almanzila, na yeyote ambaye kwamba atakimbilia katika safari basi atafika nyumbani. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghali. Wa sil'ata Allahi hiya aljanna, na sil'a na bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba yawauzia nyinyi ambayo kwamba ni ghali, hiya aljanna, ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama pepo ni ghali, twatakikana tujitayarishe kisawa sawa ndiyo tuipate thamani ya kuingia katika pepo. Na thamani ya kuingia katika pepo hatuwezi tukaipata kama hatushindani katika kheri. Kwa hivyo tuona muda umeenda, lakini ya kuzungumzwa yalikuwa ni mengi, lakini wasia wangu kwenu nyinyi katika Jumaa kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba ni wenye kusikiliza na kuyafuata yale yaliyokuwa mema, na vile vile tushindane sana katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana. Ala inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin, hakika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo karibu na wale ambao kwamba wanafanya mema, na rahma ya Mwenyezi Mungu ndiyo kitambulisho cha kumuingiza mja katika pepo yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, wama alaina illa albalaghul mubin.